Kitu ambacho mama hawezi kumfanyia mtoto wake kamwe ni kumkatia tamaa. Sasa leo nataka nikupe stori ya jinsi mama alivyokuwa ananipambania kwenye masuala yangu ya kiuchumi. Alikuwa na ndoto kubwa sana niweze kujikimu kiuchumi, so alikuwa anafanya kila kitu ambacho namwambia, kila idea ambayo nilikuwa nampa kwamba inaweza kanisaidia kupata pesa, alikuwa anafanya juu chini, hata kama hana hela alikuwa ana make sure anatafuta popote ilipo, anaingia kwenye vikoba, anakopa kwenye vikundi, ili mradi awe amenifanyia kitu ambacho mimi ninaamini kinaweza kikaanza kuniingizia kipato. Kitu cha kwanza kabisa kumwambia ilikuwa ni swala la kuonesha mpira, kwa sababu nilikuwa na hobi ya mpira, nikajua kwamba biashara ya mpira ina faida sana. Nikamwambia mama, unaonaje pale site tukianza kuonesha mpira? Nataka nianze kuonesha mpira angalau nipate pesa ya kujikimu. Akasema sawa, gharama yake shilingi ngapi? Nikapiga mahesabu, kila kitu ilifika almost 800,000. Ina maana hii TV ilikuwa kama vile 550,000, 600,000. Ving'amuzi ilikuwa kama vile laki laki kila king'amuzi. Kwa hiyo alifanya juu chini, akaninunulia kila kitu, nikaanza kuonesha mpira. Bahati mbaya TV haikuchukua mwezi mmoja, ilianguka, na mimi ni kwa sababu ya uzembe wangu. Ila bado mama hakukata tamaa, japo aliumia, alilia, mimi mwenyewe nililia sana, kwa sababu ndo kitu nilichokuwa nakitegemea, ndo kitu nilichokuwa natarajia kitaniingizia kipato. Akaona haitoshi, akawa anawaza tunafanya nini tena. Nikamwambia mama, mimi nataka kufanya mziki. Nikifanya mziki na uhakika kwamba nitatoka, nitapata pesa kujikimu. Anaamini kwamba na kipaji na anajua kwamba na kipaji kwa sababu ameshanishuhudia mara nyingi nikiperform kwenye magraduation, akija watu wananishangilia, wananitunza hela. Anaamini kwamba na kipaji, ananisikia naimba kwa sababu yeye mwenyewe pia alikuwa ni mwimbaji. Kipindi yupo binti alikuwa ni mwimbaji. Kwa hiyo aliamini hivyo. Nikamwambia narudi Dar es Salaam, akanipa shilingi 700,000 ya kwenda kufanyia mziki. Nikaenda nikalipa studio, nikarekodi baadhi ya nyimbo, bado zipo studio. Muda wa sasa hivi ukifika nitaanza kuzitoa hizo nyimbo ambazo mama alinilipia. Kwa hiyo hakuchoka. Nilivyopambana, kapambana, kapambana, nikarudi chuo. Nimerudi chuo, baba ilikuwa anatakiwa anilipie ada, mama akanipa hela ya ada nzima shilingi 700,000. Akaniambia hiyo kaa nayo. Baba in case baba akilipa hiyo tunza, itakusaidia kwenye semester nyingine au itakusaidia kwenye mambo mengine. Nimekaa na hiyo hela mwezi wa kwanza, mwezi wa pili baba alilipa ada. Pesa kwa sababu na moyo mzuri, rafiki zangu walikuwa akipata shida nampa laki atanirudishia, nampa 200,000 atanirudishia, nampa 300,000 atanirudishia. Pesa yote ikaisha. Mama siku moja amepata emergency, ananipigia simu nimtumie kiasi cha pesa, sina hata shilingi 100, ikabidi nimwambie. Akasema siku nyingine ukiwa na shida niambie, fanya hivi na hivi. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo mama hakuweza kunikatia tamaa, ni vitu ambavyo alikuwa anaamini kwamba nita achieve, na alikuwa anaamini kila kitu ninachomwambia, ila na imani nitafanikiwa, nitafanya hivyo, na huko alipo atafurahi na atakiona kitu alichokuwa anakitarajia kutoka kwangu nikikitimiza.